Pamoja na kukusieni nyinyi bitaqwallah, kwa jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, na kuhusieni, wasia wangu wa mwisho ni huo. Wa adamul kibri, na kiwache kabisa kibri kutawala katika nyoyo zenu. Mkija mkikuta Qur'ani imesema kadhaa kadhaa, wacha kujivuna, wacha kumtegemea yote mwingine, nenda kwa Mwenyezi Mungu. Na mkinikuta mimi nimekaa pahala na kuongozeni jambo, msije mkasema kwamba kuna mwingine, kuna nani. Kibri hichi kiondoweni, kitakuzamisheni vibaya sana. Huu ni wasia wangu wa mwisho kabisa. Usini wa iyyakum bitaqwallah. Naanza kujihusia mwenyewe kwanza, na nakuhusieni na nyinyi vile vile katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, wa adamul kibri, na kukosekana kibri katika vifua vyenu. Tena kibri hicho msikifanye kwa Mwenyezi Mungu wala kwa mtume wake, wala msikifanye ala ibadillah, juu waja wa Mwenyezi Mungu vile, msiwatakabarie watu. Fi biladihi, katika miji yake Mwenyezi Mungu mwenyewe katika ardhi hii, wa ibadihi, na waja wake vile vile. Fa inna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu, qala li walakum, amesema kuniambia mimi na kukuambia nyie vile vile. Fa bi'sa mathwal mutakabbirina, kuna neno kalitumia Mwenyezi Mungu, basi fa bi'sa mathwal mutakabbirina, kuna hali mbaya sana ya kuishi pahala wale wenye viburi. Tuogopeni tamko hilo. Mwenyezi Mungu anasema fa bi'sa mathwal mutakabbirina. Limekuja tamko hili katika sura Zumar kwenye aya nambari 72. Likaja tamko jingine, tilka darul akhiratu, hiyo nyumba ya akhira, naj'aluha lilladhina, sisi tumeijalia kwa wale ambao la yuriduna uluwan, hawataki jeuri, fil ardhi, katika ardhi hii, wala fasada, wala hawataki uharibifu wa aina yoyote ile. Nyumba ya akhira imewekewa watu hao. Hakika yule mwenye kibri na mwenye kufanya ufisadi.